Who was diligent in his work. He was a straight man and he did his work very, very diligently. So we have lost one of the most brilliant minds in this country, somebody who has served this country with dedication. You remember even went to detention.
Naam, Mola ifariji familia ya Ibrahim na ilaze roho yake kwenye pepo ya Firdausi. Na tukisonga mbele, chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu UASU tawi la Nairobi kimekosoa vikali mchakato wa kutangaza upya nafasi ya naibu chansela wa chuo kikuu cha Nairobi, wakisema kuwa mchakato ulioanzishwa mapema mwaka huu haukukamilishwa ipasavyo. Wakati huo huo, UASU kimetoa onyo kwa wasimamizi wa chuo kikuu cha Nairobi dhidi ya kuruhusu uingiliaji wa maamuzi yanayohusu uteuzi na hatma ya viongozi na viongozi wakuu chuoni humo. Catherine Imuraget na taarifa hii kwa kina.
Solidarity forever.
Wakizungumza ndani ya chuo kikuu cha Nairobi, viongozi hao wameikosoa hatua ya kuanzishwa tena kwa mchakato ambao haukukamilishwa. Wanasema hatua hiyo inaibua maswali kuhusu wazi na uhalali wa taratibu zinazotumika katika uteuzi wa viongozi wakuu wa chuo hicho.
We as UASU will remain vigilant in the defense of the integrity of the University of Nairobi, and we will forever remain the labor champions of our staff.
Wakati huo huo, UASU kimesisitiza kuwa masuala ya uongozi wa vyuo vikuu yanapaswa kuendeshwa kwa kuzingatia kikamilifu taratibu zilizowekwa kisheria bila shinikizo la kisiasa au ushawishi kutoka kwa watu au taasisi za nje.
Any recruitment done in the public sector, in the public service, should be on the basis of merit, the basis of professionalism, not the basis of nepotism, not the basis of ethnicity, not the basis of political expedience, but people who will manage public institutions.
Chama hicho pia kimetaka kuchunguzwa kwa wahadhiri wanaotumia vyeti gushi chuoni humo.
We need government to clean up institutions, public institutions, of these fake papers. How can you have people with fake papers working at the University of Nairobi?
Kauli hii inajiri wakati chuo kikuu cha Nairobi kimekuwa kikikumbwa na mvutano na mjadala mkali kuhusu uongozi wake, hali inayozua wasiwasi miongoni mwa wahadhiri, wanafunzi na wadau wa elimu ya juu nchini. Ikumbukwe Tume ya Utumishi wa Umma katika tangazo la gazeti la Jumanne ilithibitisha kuanza kwa mchakato wa kujaza nafasi za juu za uongozi katika vyuo vikuu vya umma kote nchini. Mchakato huo unaashiria nafasi ya kumtafuta naibu chansela katika chuo kikuu cha Nairobi zaidi ya mwaka mmoja baada ya kutimuliwa kwa Stephen Kiama. Catherine Imuraget.